Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 25 kuanzia mstari wa 29, Biblia inasema Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Kwanza niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa. Itanifaa nini haki ya uzazi? Itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Mstari wa 34, Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna ufunuo wa neno la Mungu ambao Mungu ametupatia tuweze kujifunza, unaotoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25 kuanzia ule mstari wa 29 mpaka wa 34. Na somo langu linasema milango mitano inayosababisha laana katika maisha yako. Milango mitano inayosababisha laana katika maisha yako. Okay. Mwanadamu, kila jambo unalolifanya katika maisha yako limebeba maana katika ulimwengu wa roho. Kila jambo ambalo unalifanya limebeba spiritual accountability katika ulimwengu wa roho katika maisha yako. Kuna spiritual implication ya kila kitu ambacho unakifanya. Kuna spiritual accountability na implication, kwa maana ya kwamba kila jambo unalolifanya katika ulimwengu wa roho lina matter sana kuliko unavyofikiria. Na ndiyo maana unatakiwa kuwa very careful kwenye kila kitu unachokifanya katika maisha yako. You should be very careful, kwa sababu kila unachokifanya kimebeba matokeo makubwa sana katika maisha yako. Wakati mwingine tumepitia kwenye nyakati ambazo hatujui zimetokana na nini, lakini kumbe ni kama vile tumeingia kwenye realm ya accountability ya kila kitu ambacho tumewahi kukifanya hapo nyuma, au kila jambo ambalo tulilifanya hapo nyuma ndio sasa linatupelekea kwenye spiritual accountability ambayo ina affect maisha yetu ya sasa. Narudia tena, you should be very careful. Kuwa makini kwa kila jambo unalolifanya kwa sababu limebeba spiritual accountability au spiritual implication. Sasa leo nataka nikufungulie mambo matano au milango mitano ambayo inasababisha laana katika maisha yako. Mlango wa kwanza ni maneno ya kinywa chako. Mlango wa kwanza ni maneno ya kinywa chako. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 32, Biblia inasema Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Esau alikuwa anaongea yale akiwa desperate kwa sababu ya njaa. Alikuwa anaongea yale maneno kwamba mimi nakaribia kufa, itanifaa nini haki ya uzaliwa wa kwanza? Alikuwa anazungumza vile akiwa na njaa, akiwa hajui kwamba matokeo ya kile anachotaka kukifanya ni kitu gani. Na kwa sababu alizungumza vile, jambo lile katika ulimwengu wa roho lilitengenezwa kuleta matokeo, kuleta laana katika maisha yake. Kwa hiyo laana ya Esau kuja kuwa mdogo, kutumikishwa na Yakobo na kufungwa lile kongo ambalo tumelisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28 kule, inatokana na maamuzi haya, inatokana na maneno ya kinywa cha Esau ambacho alitamka kikiwa kinadharau ile haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Kuna mtu ambaye akipata changamoto kidogo tu anaanza kutamka, oh, bora nife tu, kama wazazi wangu walikufa na mimi bora nife, kama mume wangu alifariki basi na mimi bora nife tu, kwani ya maisha yenyewe napata faida gani? Anatamka vitu akidhani ni vitu vya kawaida, lakini kumbe kuna spiritual accountability ambayo inamngoja katika ulimwengu wa roho, inasubiri utamke neno lolote ili kusudi ianze kufuatilia maisha yako, na kama haitakupata wewe itafuatilia future yako. Hichi ndicho kitu ambacho kilitokea kwa Esau. Wote tunajua matokeo ya Esau mbele yalikuwaje.
Esau alikuja kuwa mtumwa wa Yakobo kwa sababu tu ya maneno ambayo aliyatamka akiwa na njaa kali. Ukisoma kitabu kile cha Mithali 18:21 inasema mauti na uzima vipo katika uwezo wa kinywa chako. Kwa hiyo that means kila unachokitamka kinatengeneza vitu katika ulimwengu wa roho. Kinatengeneza vitu katika ulimwengu wa roho. Kinatengeneza matokeo in spiritual realm. Ukisoma Yakobo 3 mstari wa 6, Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo lakini kina uwezo wa kuwasha moto. Ulimi ni kiungo kidogo lakini kina uwezo wa kuwasha moto. Kwani wewe haujawahi kuona kuna wale watu ambao wana tabia ya kukosea, kuzungumza, kuropoka ropoka, alafu mwisho wa siku wanachukiwa na kizazi au na watu wa jamii inayomzunguka kwa sababu ana mdomo mdomo? Nimekutana na watu wa namna hiyo, ni kwa sababu tu ya kuropoka ropoka kupitia kinywa chake, anajikuta anatengeneza maadui wasiokoma kwa sababu ya mdomo, maneno anayotamka tamka. Anaporopoka ropoka anatengeneza maadui wengi ambao mwisho wa siku wanakuja kusababisha maumivu yasiyokoma katika maisha yake. Niliwahi kukutana na mtu ambaye alikuwa katika seko yangu. Alikuwa ana tabia ya kuongea maneno mengi ya uchonganishi. Alikuwa ni mchonganishi wa kutupwa. Yaani yeye ana tabia ya kutengeneza maneno na kuropoka. Akiongea kwa huyu, kesho anaongea kwa mwingine, kesho kutwa anaongea kwa mwingine. Kwa hiyo unakuta baada ya muda watu mkipata zile habari, maneno yanaumiza, yanawatenganisha, yanawafanya mnafarakana sana. Sasa hali ya kuropoka ropoka maneno yanasababisha laana. Na ukiangalia hata sasa mustakabali wa maisha ya huyo mtu ni kama vile amejitengenezea maadui kila kwa hiyo ni kama vile anatengeneza maadui kupitia maneno ya kinywa chake. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba kila unachokizungumza kimebeba spiritual implication. Kuwa makini sana na kila jambo unalolitamka kwa sababu limebeba spiritual implication katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaona unazungumza kwa kawaida, lakini nataka nikwambie kila neno unalolizungumza limebeba mlango wa laana kama litakuwa ni baya, lakini kama litakuwa ni jema, maana yake limebeba mlango wa baraka. Be very careful of what you are speaking to people. Kuwa makini sana na kila kitu ambacho unakizungumza kwa watu. Kuwa makini sana na kila jambo unalolisema, kwa sababu maneno ya kinywa chako yamebeba spiritual implication. Huo ni mlango wa kwanza, maana yake maneno ya kinywa chako yanaweza kusababisha laana katika maisha yako. Utasoma pia kitabu cha Wakolosai 4 mstari wa 6, itakusaidia sana kuweza kujenga msingi katika huo mlango wa kwanza. Okay. Mlango wa pili unaosababisha laana katika maisha ya mtu ni chakula anachokula. Laana, kuna laana ambazo zimetokana na vyakula tunavyokula. Sasa vyakula vimegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna vyakula vya kiroho na vyakula vya kimwili. Chakula unachokula kina uwezo wa kufungua milango ya laana katika maisha yako. Kiwe chakula cha kiroho, kibiological, yani chakula cha kiroho kwa maana ya spiritual food, na chakula cha kimwili pia vina uwezo mkubwa sana wa kufungua milango ya laana katika maisha yako. Tukianza na chakula cha kiroho, twende kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 2. Karabasekerebos rindarabaseke. Twende kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 2. The book of Hebrews. Katapayataramandu kerekaise ribodoboka sepeyenda. Asante Roho Mtakatifu. Twende kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 2. Biblia inasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Okay, kama neno halikuwafaa, maana yake lilisababisha matatizo kwa hawa watu waliolisikia. Anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Okay, neno hili hili linaweza kuua, lakini lina uwezo wa kuhuisha.
Andiko lina uwezo wa kuua na kuhuisha. Sasa ukilitumia andiko kama chakula, linaweza likasababisha laana kabisa. Lakini andiko hilo hilo kama likivuviwa maneno ya Roho Mtakatifu, likivuviwa uwepo wa Roho Mtakatifu, linaweza kukuhuisha likasababisha baraka. Lakini andiko hilo hilo kama lisipohuishwa halitakufaa, maana yake litasababisha laana katika maisha yako. Ukisoma kitabu cha Timotheo sura ya 2 mstari wa 17, Timotheo wa pili, twende kwenye kitabu kile cha Timotheo, the book of Timothy. Kitabu cha Timotheo repo kasepe yenderebo, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 17. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 17, the word of God says, mstari wa 17, na neno lao litaenea kama donda ndugu miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto. Anasema na neno lao. Okay, tuanzie mstari wa 16. Anasema jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto. Okay, sasa neno ambalo unalisikiliza, chakula cha neno unachokula kina uwezo wa kusababisha laana. Kinaweza kikasababisha laana ya donda ndugu, kinaweza kikasababisha laana katika maisha yako. Na ndio maana kuwa makini sana, hata mwalimu unayemsikiliza wa neno la Mungu au mchungaji anayehubiri neno la Mungu, kama sio mchungaji sahihi wa Mungu ambaye ametumwa na Mungu kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu kwako, usiruhusu masikio yako yakasikiliza. Kuna watu waliwasikiliza manabii wa uongo, mwisho wa siku wameishia kuakwaya laana inayotokana na yale maneno ambayo wanayazungumza. Lakini ukisoma kitabu hicho cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Twende pale kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Kwa hiyo kumbe kuna hadithi za uongo na hadithi za kweli. Kuna hadithi za uongo na hadithi za kweli. Lakini pia utasoma kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 33. Utasoma kwa muda wako. Nilikuwa nataka kujaribu kukuonyesha kwamba aina ya neno, aina ya chakula cha neno unachokula pia kina uwezo mkubwa sana wa kuweza kukuharibu. Kina uwezo mkubwa sana wa kuweza kukuharibu na kusababisha laana katika maisha yako. Kuna watu ambao leo wanakunywa mafuta, kuna watu ambao leo wanakula, kuna vitu fulani ambavyo vimechipuka, imani za uongo zimechipuka kwa sababu ya chakula ambacho sio sahihi, na mwisho wa siku wanasababisha laana katika maisha yao. Lakini ukija upande wa pili, aina ya pili ya chakula kinachoweza kusababisha laana ni biological food. Ni chakula hiki cha kawaida kabisa, hiki ambacho unakula mdomoni kabisa, chakula cha kawaida kabisa kina uwezo pia wa kusababisha laana katika maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 25 mstari ule wa 30 mpaka 34, mstari wa 30 mpaka 34, tunakuta chakula cha dengu ambacho ni mkate pamoja na dengu ambayo alipewa Esau, ndio ilisababisha kuuzwa kwa uzaliwa wake wa kwanza. Imagine the normal food, chakula cha kawaida kabisa ambacho huyu mwamba amekula ndicho ambacho kimesababisha hali ya kuuzwa kwa uzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo be very careful of what you are eating. Kila ambacho unakitumbukiza katika kinywa chako, kila chakula unachokula kiwe cha kiroho au cha kimwili, hakikisha kwamba unakuwa makini, kwa sababu kina uwezo wa kusababisha laana katika maisha yako. Sasa vyakula vya kimwili tunavyokula, aina ya vyakula tunavyokula pia huwa vinasababisha laana za magonjwa wakati mwingine, huwa vinasababisha laana za multifunction ya miili yetu. Kwa mfano, mtu ambaye anakula vyakula bila kufuata utaratibu mzuri wa lishe anaweza akapata hata magonjwa ya sukari, anapata magonjwa ya presha. Ulaji mbovu unasababisha hata magonjwa tu ya kawaida, magonjwa ya kawaida kabisa haya ya kimwili, presha, sukari pamoja na magonjwa mengine yanatokana na aina ya vyakula ambavyo unakula. Kwa hiyo be very careful, kwa sababu kuna watu wanaishi na sukari maisha yao yote.
Kwa sababu ya aina ya vyakula ambavyo walikuwa wanavitumbukiza katika vinywa vyao. Walikuwa wanakula aina fulani ya vyakula ambavyo vilisababisha magonjwa ya kudumu katika maisha yao. Kuwa makini unakula nini. Usiruhusu kula chochote, usiruhusu kula kila kitu tu. Kuwa very selective. Be very selective of what you want to eat. Kama ni mahubiri, tafuta walimu wa kweli, wachungaji wa kweli wanaofundisha neno la Mungu kwa usahihi, ndio uruhusu mindset yako iweze kula chakula cha aina hiyo. Lakini pia hata biological food, eat healthy, ili kusudi uweze kupata afya njema. Kumbuka kila kitu ambacho unakula kina mchango mkubwa sana katika ukuaji wako na matokeo ya maisha yako, katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupe neema ya kuwa na machaguzi sahihi ya ule kitu gani kwa wakati gani, na usile chakula ambacho sio sahihi, kwa sababu kitazalisha laana katika maisha yako. Kitageuka laana, kama sio za magonjwa basi ni laana za imani potofu. So please, please, please be very careful of what you are eating. Kuwa makini na aina ya vyakula ambavyo unakula. Mlango wa tatu ambao unaweza ukasababisha laana katika maisha yako ni mlango wa maamuzi unayoyafanya. Maamuzi ni mlango mwingine ambao unasababisha laana katika maisha yako. Unaweza ukasababisha laana au baraka katika maisha yako. What you decide inaamua kama ulaaniwe au ubarikiwe. What you decide, unachokiamua, your decision ndio inaamua kama ubarikiwe au ulaaniwe. Ukisoma ile Mwanzo 25 mstari wa 33, Biblia inasema Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Esau alichukulia poa sana. Alipokuwa anapewa kile chakula na Yakobo, alikichukulia poa. Hakujua kwamba maamuzi yake ya kuchukua kile chakula na kumwapia kabisa kwamba Bwana, naomba unipe hicho chakula. Tena mstari ule wa 31 anasema kwamba Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo anataka auziwe haki ya uzaliwa wa kwanza wa Esau. Mstari wa 32, Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Akachukulia poa tu. Manake alikuwa yeye mwenyewe kwa kinywa chake akakubali kufanya maamuzi ya kuuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Na at the end of the day, guess what? Matatizo yote na kongwe ambalo tumekuja kuhangaika kulivunja, tunahangaika namna ya kulivunja kwenye kitabu cha Mwanzo 28, linatokana na maamuzi aliyoyafanya yeye mwenyewe Esau. Wewe ni shahidi katika maisha yako. Kuna mambo mangapi ambayo sasa hivi unateseka? Ni kwa sababu ulifanya maamuzi mabaya some years ago. Ni kwa sababu kuna siku ulijichanganya ukafanya maamuzi mabaya, and that's why until today you are suffering. Mpaka leo unaendelea kuhangaika, unalipa gharama ya maamuzi mabaya ambayo uliyafanya some years ago, ambayo uliyafanya miaka iliyopita. Na wakati mwingine ulifungua milango ya laana katika maisha yako, and you are suffering, you are crying until today because of the decisions that you made, kwa sababu ya maamuzi mabaya ambayo uliyafanya miaka iliyopita, miezi iliyopita, siku chache zilizopita. Ulifanya maamuzi mabaya na ndiyo yanakuathiri mpaka leo. Yameathiri mfumo wako wa maisha, yameathiri mfumo wako wa ukuaji, yameathiri mfumo wako wa uchumi, yameathiri mfumo wako wa uzazi, yameathiri mfumo wako wa ndoa, yameathiri kila kitu unachokifanya kwa sababu ya maamuzi mabaya. Mabibi na mabwana, naomba niwaambie siku ya leo, kuna mabinti ambao mpaka leo wanalia kwa sababu kuna maamuzi waliyafanya. Wengine walifanya maamuzi ya kutoa mimba na mpaka leo wanalia, wapo katika ndoa, hawajawahi kupata mimba, hawajawahi kupata mimba tena kwa sababu ya maamuzi mabaya ambayo waliyafanya some years ago. Na kuna mtu alifanya maamuzi mabaya ya kufanya ngono zembe, na mpaka leo baada ya kufanya dhambi ya uzinzi, mpaka leo analia kwa sababu ya magonjwa HIV AIDS, kwa sababu ya uovu alioufanya, maamuzi mabaya aliyoyafanya. Kuna watu ambao waliingia kwenye maagano ya kipepo na mpaka leo wanalia machozi, wanajaribu kutoka wanashindwa, ni kwa sababu ya maamuzi mabaya. Kuna watu waliamua kuacha shule, mpaka leo wanajutia maisha yao yote kwa sababu ya maamuzi mabaya ambayo waliyafanya katika maisha yao. Kuwa makini na maamuzi, kuwa makini na maamuzi yako unayoyafanya. Ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuamua vizuri. Mungu akupe neema ya kufanya maamuzi sahihi. Kuna watu mpaka leo wanalia katika ndoa zao kwa sababu walifanya maamuzi mabaya, wakaingia kwenye ndoa zisizokuwa sahihi, na mpaka leo wanalia kwa sababu ya maamuzi yao ambayo waliyafanya some years ago. Riba katamayendereba. Ninakuombea neema ya Mungu siku ya leo ikutoe katika matokeo ya maamuzi ambayo uliyafanya. Mungu rapa setamayendereka. Neema ya Mungu ikutoe katika matokeo ya maamuzi ambayo uliyafanya. Riketeba, yawezekana unastahili kabisa kupitia yale unayoyapitia kwa sababu ulifanya makosa kwenye eneo la maamuzi. Lakini nikiwa kuhani wa Bwana katika madhabahu hii, ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya Mungu, neema ya Mungu, the grace of God, neema ya Mungu ikutoe kwenye matokeo unayoyapitia yanayotokana na maamuzi mabaya ambayo uliyafanya some years ago, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mlango namba 4, tamaa ya muda mfupi. Mabibi na mabwana, tamaa ya muda mfupi ina uwezo mkubwa wa kusababisha laana katika maisha yako. Tamaa ya muda mfupi ina uwezo wa kusababisha laana katika maisha yako. Tamaa ya muda mfupi ina uwezo wa kusababisha laana katika maisha yako. Angalia, kwa sababu ya njaa ya muda mfupi ambayo Esau anaipitia inamsababisha anauza uzaliwa wake wa kwanza, na maisha hayo ya kuuza uzaliwa wa kwanza yanakuja kuathiri mfumo wake wa maisha baadaye. Anafungiwa kongo ambalo anatafuta namna yote ya kuweza kujiponyoka, linamshinda. Hata paka yetereka sikereba. Ni kwa muda tu mfupi, kuna kakitu ambako ulikuwa na uwezo wa kujizuia usikafanye, lakini tamaa zako zikakuponza, tamaa zako zikakuponza, ukashindwa kujizuia, ukaona kama vile usipofanya hicho kitu kama vile unakufa, kama Esau vile aliposema kwamba yeye anakufa na njaa. Haikuwa sahihi, kwa sababu angeweza kusubiri hata muda mfupi baadaye. Alikuwa na uwezo wa kujitengenezea chakula cha kwake akala, kisimletee matokeo ambayo yalikuja kumpata hapo baadaye. Wewe tamaa zako za uzinzi ndizo ambazo zimesababisha laana katika maisha yako. Tamaa zako za kufungua zipu kwa wake za watu zimesababisha laana katika maisha yako. Tamaa zako za kufungua fungua sketi zimesababisha laana za magonjwa katika maisha yako. Tamaa zako za kupenda uzinzi na uasherati na ulevi ndizo zimesababisha shida katika maisha yako. Katika jina la Yesu leo nakutabiria ya kwamba Mungu amenituma nikwambie hizi habari ya kwamba laana unayoipitia ilitokana na tamaa zako, na siku ya leo Mungu yuko tayari kukusaidia tena. Mungu yuko tayari kukusamehe. Mungu yuko tayari kukupa mwanzo mpya kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Araba sekete mayandaraba. Jambo la tano ni kukosa maono ya mbali. Kukosa maono ya mbali. Mithali 29:18 anasema mtu pasipo maono hukosa kujizuia. Watu pasipo maono hukosa kujizuia. Esau hakuwa na maono ya mbali. Yakobo alikuwa na maono ya mbali sana. Kwa hiyo Yakobo kwa maono yake ya mbali aliweza kufanya maamuzi ambayo yaliathiri future yake in a positive way. Lakini Esau kwa kukosa maono ya mbali aliweza kufanya maamuzi ambayo yaliathiri future yake katika negative way. Tofauti kati ya Esau na Yakobo, Esau alikuwa na maono ya jirani. Alikuwa na maono ya kusolve njaa ya wakati huo tu. Lakini Yakobo alikuwa na maono ya mbali ya kesho na kesho kutwa, ya lifetime. Hiyo ndio tofauti kati ya wewe na watu wengine.
Wakati mwingine umeingia kwenye laana, umeingia kwenye matatizo kwa sababu hauna maono. Kama ungekuwa na maono, usingepitia kwenye nyakati unazozipitia leo, kwa sababu ungeandaa kwa ajili ya future yako. Lakini kwa kukosa maono ndio leo nalia kwa ajili ya hayo mambo. Kwani kuna wazee wangapi ambao wanakaa Dar es Salaam wakati viwanja enzi hizo vilikuwa ni bei poa sana, lakini wao waliwekeza kwenye kucheza bao na kete. At the end of the day wanakuja kujikuta mji umeisha kuwa gharama. Nilikuwa napiga story tu juzi na ndugu yangu, nikiwa nasafiri kwenye gari, akawa ananiambia sasa hivi ukienda Dodoma viwanja vimekuwa ni gharama sana, vimekuwa ni gharama sana, vimepanda bei sana. Lakini kuna wazee wa Dodoma ambao juzi tu viwanja vilikuwa bei poa, hawakuwa na maono ya kuwekeza kwenye viwanja, lakini sasa hivi tayari viwanja vishapanda bei sana, hawana uwezo wa kuafford kuvinunua. Mtu pasipo maono anaweza akasababisha majanga makubwa katika maisha yake. Tenga utaratibu wa kuwa na maono, kuwa na maono ya uwekezaji, kuwa na tabia kama ya Yakobo. Rapakasiketemani na kuombea katika jina la Yesu. Rema na laana ambazo zimesababishwa na wewe kukosa maono. Rapakasiketemayanda, nikiwa mtumishi wa Mungu, nikiwa kuhani katika madhabahu hii, kwa jina la Yesu Kristo ninazitengua laana zote ambazo zimesababishwa na wewe kukosa maono, ninazitengua kwa jina la Yesu. Sasa nataka nikuombee rehema kwa Mungu. Najua haya mambo yote ndio yamesababisha shida katika maisha yako. Mambo haya yote ndio yasema, yamkini ndio yamesababisha matatizo katika maisha yetu. Hebu tuombe rehema mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nifuatishe maneno haya. Sema, E Mungu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa neno hili. Najua nimepitia mambo mengi magumu. Yawezekana ni kwa sababu nilifungua mwenyewe milango, nami nastahili adhabu yoyote inayotokana na accountability ya maamuzi ndiyoyafanya na milango ya laana niliyoifungua katika maisha yangu. Ninakuja kwako e Mungu, naomba rehema zako, unisamehe e Bwana, ikiwa nimepata matokeo haya kwa sababu ya uovu wangu. Ninakuomba e Mungu wangu, unirehemu tena, unisamehe tena. Ninastahili adhabu hizi e Bwana, kwa sababu ya makosa yangu nimestahili haya yote nayoyapitia. Kwa rehema zako Mungu, ninaomba unisamehe. Naomba anza upya na mimi. Rapatakayata, katika jina la Yesu. Anza upya na mimi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye Bwana amenisikiliza siku ya leo. Ninamwombea rehema na neema. Yawezekana kuna mambo magumu anayapitia ambayo yalitokana na milango aliyoifungua, milango ya laana. Tumejifunza milango hii ambayo Mungu wakati mwingine husababisha laana katika maisha yetu. Naomba uturehemu, tusaidie. Naomba umsaidie, mpe neema ya kutoka katika kila eneo ambalo lilisababishwa na maamuzi, lilisababishwa na maneno, lilisababishwa na vitu vyovyote ambavyo alivifanya. Katabakayeteketerekabakasike rapakasike, ninamtoa katika laana katika jina la Yesu. Ninamtoa katika laana katika jina la Yesu. Ninamtoa katika laana alizoingia, katika milango yoyote aliyoingia, milango ya laana, ninamtoa sasa katika jina la Yesu. Akawe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutangazia karabaseke, ninakutangazia neema na uzima na baraka za Mungu ziwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe sio mtoto wa laana tena, umebarikiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen, amen. Ukitaka maombi na maombezi, tafute kwa namba ya simu 0621 029 725. Unaweza pia ukajiungamanisha na madhabahu hii na maombi haya kwa sadaka yako, na utatuma kwa namba 0621 029 725. Sadaka hiyo ni kwa ajili ya kujenga madhabahu hii na ufalme wa Mungu katika madhabahu hii, katika jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akuponye, Mungu akufute machozi kwa jina la Yesu. Amen.